Zaidi ya wakinamama wajawazito 500,000 katika mikoa ya Mbeya na Tanga wamenufaika na mradi wa Tumaini la Mama ambao umelenga kuunga mkono juhudi za serikali za kupambana na vifo vya kinamama vitokanavyo na uzazi, hasa wakinamama wanaotoka kwenye kaya masikini na mifumo mingine, kwa kupatiwa kadi maalum, kusajiliwa na kugharamiwa matibabu yao na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF mpaka atakapojifungua. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, taarifa ya mwandishi wetu Pasco Michael inafafanua zaidi.
Haya yamesemwa na kaimu mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya Bernard Konga katika mkutano na wanachama na wadau wa mfuko huo mkoani Simiyu, ikiwa ni moja ya kusikiliza changamoto mbalimbali na kuweza kufanya maboresho. Na lengo la mfuko huo ifikapo 2020 ni kusajili wanachama kwa asilimia 85, ikiwa ni malengo ya serikali. Konga amekiri kuwepo kwa changamoto za wanachama kutopata huduma za kuridhisha maeneo husika, kuchelewa kwa huduma zinazotolewa, huduma za dawa hafifu. Katika kuhakikisha utatuzi wa changamoto hizo, tayari ameshaanza kufanya maboresho, ikiwa ni kufungua vituo vya utoaji huduma 6998 ili kuwafikia kiurahisi wanachama, na katika kupunguza vifo vya kina mama wajawazito tayari mradi mkubwa umeanzishwa.
Tunachokifanya ni mama akishakuwa mjamzito, hasa wale katika familia maskini, kupitia sasa, kupitia mifumo mbalimbali tukishamtambua, tunamjumuisha katika sehemu yetu kwa kumpa kadi na kumrejista, na tunagharamia matibabu yake yote mpaka atakapojifungua. Kwa wengi huwa wanashindwa kwenda kwenye vituo vya afya sababu hawana fedha za kugharamia matibabu. Lakini baada ya hapo, kwa ajili ya sustainability, sasa tunamuingiza kwenye CHF.
Kila tunapoenda kwenye mikutano yetu, swala la kuwakumbusha wananchi kujiunga afya ya jamii au bima ya afya ni jambo la muhimu. Tumesema sisi tutatafuta namna nzuri ambayo huduma za afya kwenye mkoa zitatolewa kwa kupunguza malalamiko kwa wananchi.
Mwenyekiti wa bodi ya mfuko huo, spika mstaafu Bi Anne Makinda, amesema hawatasita kuvifutia usajili vituo vinavyofanya udanganyifu kwa kujaza kumbukumbu za uongo kwa lengo la kujipatia fedha.
Kwa kufanya udanganyifu katika maeneo kama ya tiba ni kitu kibaya sana. Yaani umemdharau mgonjwa pamoja na utaratibu mzima, sisi unataka nini wewe? Kwa sababu hela za kukulipa wewe ukitoa huduma hukataliwi, utalipwa. Ni kitu cha kusikitisha, lakini cha aibu sana.
Wadau pia wakalalamikia bohari ya dawa.
MSD amechoka, tuseme amechoka. Kwa nini halmashauri zisiruhusiwe kwenda kununua vifaa tiba na madawa?
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.